Wapi sasa hivi?
Naelekea bwenini.
Jamani, si muda wa kula huu.
Nimeshamaliza ndo naelekea bwenini.
Yule kijana alikuwa anakuambia kitu gani?
Yupi?
Ya kijana ambaye mlikuwa mko naye pale. Nilikuwa naona vizuri. Alikuwa anakuambia kitu gani?
Yule. Yule alikuwa tu anatamani kwamba nifahamu, ananiuliza majina na nini kama hivyo.
Unataka kuniambia kwamba ni majina ambayo aliyokuwa anakuuliza muda wote ule? Nimewaona kwa kipindi kirefu sana.
Hamna, ni majina na story tu za kawaida.
Ya, vipi, twende ofisini ukapate hata kinywaji kidogo.
Juice tulizokunywa kule kwenye halls. Sijisikii kunywa kitu kingine. Nimeshafunga sasa hivi kula kitu kingine sasa hivi mpaka ya usiku tena.
Ya, okay, twende basi tukapige story kidogo ofisini.
Nataka niende bwenini kwanza. Nataka nikapumzike kidogo. Si unajua saa 9 kuna kipindi cha mafunzo ya sanaa, alafu saa 11 tunapaswa tuende uwanjani.
Ah, okay. Wewe unapenda michezo gani sana sana?
Napenda pia michezo football napenda.
Wewe. Na wewe unapenda football?
Yeah, napenda.
Unapenda kuangalia au unapenda kucheza kabisa? Usiniambie kwamba na wewe unaweza kucheza mpira wa miguu.
Nacheza ndiyo, lakini kwa hapa kwa kweli sijajipanga kwamba nitacheza. Nimejidhatiti zaidi kwa ajili ya masomo kuliko kitu kingine chochote kile mkuu.
Hakuna shida, hakuna shida, utafanya vyote. Kama unapenda kucheza utacheza, na kusoma unasoma. Shule yetu haiwezi kukulimiti.
Sio issue ya shule, ni mimi mwenyewe tu.
Hakuna. Ratiba zetu hapa zilivyo, unaweza kusoma na unaweza kucheza pia, kwa sababu kama unavyofahamu kwamba kwa mtaala wa shule yetu ni kwamba michezo ni sehemu kabisa ya vipindi vya darasani. Ndio maana kama wewe hapo unafahamu kwamba saa 9 unaingia kama lisali moja hivi, alafu baada ya hapo mnaenda kwenye practical za michezo na sana zingine mbalimbali.
Okay. Sawa mkuu, naomba niende hospitali. Nataka niende hostel.
Msikilizaji, Headmaster alibaki akiwa anamtazama pale. Alikuwa anataka kuongea jambo lakini akaanza kuumezea mate, akaanza kupata kigugumizi. Mwisho mwanadada Kagiso sasa aliamua kuondoka, huku akiwa anatazama kidogo kwa nyuma kama kujiba hivi kumwangalia headmaster jinsi ambavyo alivyokuwa. Headmaster alikuwa anamtazama kuanzia juu mpaka chini binti Kagiso. Mwanafunzi huyu mrembo kabisa. Kagiso alikuwa amejaliwa mguu mzuri sana. Alikuwa amejaliwa pia vile vile mwendo mzuri. Hapo kiunoni usiseme. Jinsi ambavyo tumbo lake lilivyokuwa, ilikuwa ni tumbo dogo hivi. Alafu kifuani kwake kulikuwa kumenyanyuka vizuri. Shingo lake ilikuwa imeenda futi kadhaa juu. Shingo ndefu hivi ambayo iliyokuwa inafanya kichwa chake kiweze kusimama juu, kikae katika hali ya urembo sana. Aisee, kiukweli Kagiso alikuwa ameumbwa vizuri sana. Basi Kagiso katika hali ya utaratibu kabisa, taratibu na mwendo wake kama madaha kama ngamia, alienda moja kwa moja mpaka hostel. Kitu ambacho kilichokuwa kimempeleka kule wala kilikuwa si kingine, ilikuwa ni ili tu aweze kwenda kutulia kidogo, aweze kukaa mbali na kijana ambaye aliyekuwa anamsumbua. Kagiso alikuwa hafahamu kabisa nini maana ya mapenzi. Alienda mpaka akaingia katika chumba kile ambacho alichokuwa anakaa yeye pamoja na Tumi. Aliingia pale na kutulia, huku akiwa anatafakari akitoka nje jinsi ambavyo wanaume wengi walivyokuwa wanamsumbua sana. Kagiso alitamani aendelee kukaa pale muda wote, lakini kwa sababu isingewezekana kidogo alisikia kengele ikiwa inagongwa. Hata hivyo kengele ilikuwa si kitu. Ratiba alikuwa anaijua kabisa kwamba itakapofika mida ya saa 9 ulikuwa ni muda wa kwenda darasani kwa ajili ya somo la sanaa. Hata hivyo siku hiyo vipindi vilikuwa bado havijawa moto moto. Kagiso alitoka pale hostel na moja kwa moja akaenda mpaka kwenye darasa ambalo alilokuwa anapaswa aingie. Sasa katika muda huu kwenye somo la sanaa walikuwa wamekusanywa watu kadha wa kadha, yaani madarasa kadhaa yalikuwa yamekutanika pamoja.
Kwa sababu ilikuwa ni advance, madarasa karibu yote yalikuwa yanatumia yaliyokuwa yanafanya sanaa moja, basi walikuwa wanawekwa pamoja. Kwa upande wa mwanadada Kagiso, kwa sababu alikuwa anapenda sana mpira wa miguu, alijikuta akiwa yuko kwenye chumba kimoja ambapo alipokuwa wanafundishwa nadharia mbalimbali za mpira wa miguu, alikuwa yuko chumba kimoja pamoja na mwanadada Tumi. Walikuwa kwa darasa moja, kwa maana ya darasa moja lakini mikondo tofauti. Sasa walivyokuwa wamechanganywa pale na kumuona mwanadada yuko pale Tumi, alifurahi na kusogea karibu naye kwa sababu alikuwa ni rafiki yake wa karibu sana, na zaidi sana isitoshe hata kule hostel wanakaa chumba kimoja. Alikaa karibu na yeye. Lakini hata hivyo mwalimu alipoingia pale alitoa maelekezo mafupi akisema kwamba siku hiyo asingeweza kutoa somo kwa ujumla, lakini anachohitaji ni kwamba watu waweze kwenda uwanjani moja kwa moja na waweze kurudia practicals mbalimbali za mazoezi mbalimbali ambayo tayari walishakuwa wamefundishwa vipindi vilivyopita, yani kabla ya likizo. Kitendo kile sasa kilifanya watu wote kutoka pale darasani, na madarasa mengine ilikuwa ni vivyo hivyo. Wengi walitawanyika kwenye viwanja mbalimbali vya michezo. Vilikuwepo viwanja pale, vingine vya netball, football, vingine walikuwa wanacheza michezo ya tenesi na kadhalika na kadhalika. Tumi pamoja na Kagiso walijikuta wote wakielekea katika uwanja mkubwa uliokuwa mzuri sana, uwanja wa mpira wa miguu. Ni uwanja ambao ni maarufu sana katika shule ule, kwa sababu ni uwanja ambao ndio mkuu unaotegemewa na Beauty Zambezi High School. Beauty Zambezi High School ilikuwa na viwanja kadhaa vipatavyo kama vitatu hivi vya mpira wa miguu. Lakini kiwanja hiki kilikuwa ndicho kiwanja kikubwa ambacho kilichokuwa kinapendwa na kutegemewa sana, hata pale ambapo kulipokuwa na michuano ya mechi mbalimbali za shule kadhaa, basi walikuwa wanakutana pale katika uwanja ule. Mahali pale ndipo mahali ambapo sasa binti Kagiso pamoja na mwanadada Tumi pamoja na wanafunzi wengine ndipo mahali ambapo walipokuwa. Wakati wako pale wakiwa wanaendelea kufanya mazoezi mbalimbali, kocha wa mpira wa miguu alipokuwa yuko pale kutoa mafunzo mbalimbali, kocha wa viungo akiwa yuko pale, shule ilikuwa ni full package bwana. Basi wakati yuko pale, vijana wengine wa kiume nao walikuwa hawajakaa mbali hata kidogo, na walio wengi wale ambao walikuwa na tabia zile za namna gani vipi, walikuwa wanatamani sana kwa karibu na binti huyu Kagiso. Mazoezi mbalimbali yalitolewa pale na watu wakawa wanafanya michezo mbalimbali pale uwanjani. Katika viwanja mbalimbali michezo ilikuwa inaendelea, hasa ukizingatia kwamba ni wiki ya kwanza ambayo masomo ndani hayajapamba moto. Basi michezo mbalimbali ilikuwa ikiendelea. Kwa wanaume wenye tamaa, tamaa zao zote zilikuwa ziko kwa binti Kagiso. Mwanadada Kagiso na yeye muda huu akiwa amevalia track yake nzuri, nguo zake za michezo ambazo zilizokuwa zinamfanya azidi kupendeza na kuonyesha shepu lake kukaa katika hali ya uzuri, Aisa alikuwa hajarudi nyuma. Alifanya mazoezi mepesi mepesi kwa sababu alisema hataki kujiingiza moja kwa moja kwenye mchezo wa mpira wa miguu pindi awapo pale shuleni. Sasa alipomaliza ile mazoezi yale ya lazima, basi walijikuta sasa wakiwa wamekaa na wengine wakiwa wanaendelea sasa kufanya mazoezi ya hiari. Alipenda kukaa pembeni na kuanza kuendelea kuangalia mazoezi ya hiari ambayo watu wengine walikuwa wanayafanya. Alikaa kwenye mti ambao ulikuwa uko pembeni mwa uwanja, mahali ambapo watu wengi walikuwa wanapumzika. Upande wa pili wa uwanja ndipo mahali ambapo kulipokuwa na majukwaa. Lakini upande mwingine kulikuwa tuna vivuli vizuri vya miti ambapo watu walikuwa wanakaa. Pale ndipo binti Kagiso alipokuwa amekaa. Alipokaa tu ni kama vile kuna nyama ilikuwa imewekwa pale na nzi haraka sana walianza kuivamia. Na nyama hiyo ni binti Kagiso. Kukaa kwake pale kuliwafanya wanaume wengi wasogee karibu na yeye, huku wakiwa wanahitaji angalau waweze kupata tu kuwa karibu na yeye. Akiwa ametulia pale, kijana ambaye aliyekuwa amejitapa sana kwamba anahitaji aweze kutoka na yeye, kijana anayefahamika kama Karabelo, alisogea karibu yake na kukaa pembeni yake. Kagiso alikuwa yuko katika hali ya upweke kwa sababu muda huo mwanadada Tumi alikuwa yuko busy sana katika mazoezi ya hiari kule ndani ya uwanja. Kwa hivyo huku nje kulikuwa hakuna watu ambao walikuwa wanamfahamu. Kusogea kwa kijana huyu Karabelo pale kulimfanya sasa mwanadada huyu Kagiso kujisikia kwamba yuko na mtu. Kwa sababu tu ya tabia za Karabelo, alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana chini ya kitovu.
Ni mwanaume mwanafunzi, mwanaume ambaye anayependa sana kucheza michezo ya mapenzi na wanawake mbalimbali pale shuleni. Rekodi yake inaonyesha kwamba ametoka na wanawake walio wengi sana pale shuleni. Basi kuwepo kwake pale, yeye hata hakupoteza muda pale pale alihitaji mazungumzo ya karibu sana na binti Kagiso. Mrembo, vipi?
Poa, niambie.
Salama tu. Vipi, mbona unakuwa hivi aisee? Nakutumia message, nakupigia simu na huwezi kupokea. Kuna tatizo lolote?
Mimi sijui hata kama umenipigia simu wala kunitumia message, sijajua.
Ina maana kuna message ambazo unazoziona?
Message ninazoziona ni nyingi, lakini
Sasa sikia, hizo message unazosema unazoziona ni nyingi, ndizo message ambazo unazokutumia mimi.
Kwani yani ningesema ni nyingi inamaanisha kwamba ni namba mbalimbali ambazo zinazotuma message kwangu. Kwa hivyo sijapata wasaa wa kuzijibu.
Mbona unaonyesha kama unakosaje muda wa kujibu message? Mwanamke mzuri kama wewe. Anyway, tuachane nayo. Mimi nashukuru sana kama ambavyo hujibu message. Sababu kuto kujibu message kwako kumenifanya mimi nivutiwe kuja kuongea na wewe ana kwa ana.
Kwani namba yangu ulipata wapi?
Unajua hapa shuleni kuna database. Nilibahatika kupita kwenye database ya shule, namba za simu za shule, na nilibahatika kuona namba yako. Na ndipo ambapo nilipoichukua.
Kwa hiyo ndo kawaida yako, ukiangalia kwenye database basi ukiona namba za wadada unaanza kuwapigia, si ndivyo?
Hapana. Haina maana hiyo. Nilichukua tu namba ya mtu ambaye ninayempenda sana. Niliangalia namba ya mtu ambaye nampenda sana na ndio maana niliamua kutafuta namba yako nikahakikisha kwamba naipata.
Sasa unanipendea nini?
Nikitaka kueleza sana kwamba nakupendea nini ninaweza nikashindwa kuelezea sababu. Lakini sababu kubwa ni kwamba nimeona kwamba wewe ni mwanamke ambaye wewe unafaa sana kuwa na mimi. Sijui niweze kuelezeaje, lakini itoshe kusema kwamba wewe ni mrembo sana. Alafu wewe ndio mwanamke ambaye unafaa kuwa na mimi katika mahusiano. Nimekupenda sana na una sehemu yako kubwa sana katika moyo wangu.
Nashukuru.
Ninatamani sana kama ningeipata nafasi na nikasikia sauti yako ukiwa unanijibu kwamba umenikubalia mimi na wewe tuweze kuwa wapenzi.
Nashukuru kwa maongezi yako. Na labda nikujibu tu kwa kifupi kwamba bila kuzunguka sana, niwaambie tu siko tayari mimi kuingia katika mahusiano ya mapenzi, kwa sababu mimi bado ni mwanafunzi na sijawahi kujihusisha na masuala ya mapenzi. Ninatamani sana niweze kuconcentrate sana katika jambo ambalo lililonileta hapa shuleni. Nafikiri utanielewa.
Kagiso. Kagiso.
Abe?
Ninataka kuhisi kwamba pengine kuna mwanaume ambaye aliyekufanyia kitu ambacho sio kizuri ndio maana hutamani kuingia katika mahusiano ya mapenzi. Lakini nataka nikwambie kwamba mimi ndio tiba yako. Kwa mtu yeyote ambaye aliyekuumiza, mimi nipo kwa ajili yako. Ninatamani sana kuiona hiyo sura yako ikiendelea kuwa na tabasamu zaidi. Na ili hiyo sura yako iweze kuendelea kuwa na tabasamu zaidi ni pale ambapo wewe utakapokuwa na mimi. Kumbuka kwamba nakupenda sana. Kama kuna kitu unakihitaji chochote kutoka kwangu niambie, niko tayari kukupa. Lakini unikubalie tu mimi niweze kuwa mpenzi wako. Wewe ukiwa mpenzi wangu, moyo wangu Naamini utapata raha na hata maisha yetu ya kimasomo yatakuwa mazuri zaidi. Naona mimi nawe ni kupa ambayo Mungu ameiumba kabisa.
Nimekwambia kwamba sijawahi kuingia katika mahusiano ya mapenzi. Kwa hivyo hata hilo swala unalosema si kuumizwa, mimi sijawahi kuumizwa kwenye mapenzi kwa sababu huo ni ulimwengu mwingine ambao mimi binafsi sijawahi kabisa kabisa kupitia. Ninabaki kuona katika movie ninapoziangalia. Naomba tu uzielewe hisia zangu ninazokuambia kwamba sipo tayari kuingia katika mahusiano ya kimapenzi. Na muda utakapofika, hapo ndipo nitakapojua nifanyeje. Lakini kwa sasa I have nothing to say more than to tell you that I'm not ready for that business.
Mistari ya kijana huyu ni kama ilikuwa inaenda kugonga mwamba. Karabelo alijifikiria sana kwa mara nyingine kwamba anaweza akamrushia mistari ya aina gani binti Kagiso ili aweze kuingia kwenye 18 zake. Lakini hata hivyo alizidi kuongeza umakini akijaribu kuweka uso wake katika hali ya kuvutia ili kana kwamba anaweza akamvutia binti Kagiso. Lakini binti Kagiso alikuwa anamtazama na huku akiwa anaondoa tu uso wake. Mrembo huyu alikuwa amejawa na aibu kwa sababu alikuwa hana confidence kabisa ya kuongea na mwanaume akiwa amemtazama kutokana na kwamba alikuwa hayajui mahusiano ya mapenzi kabisa. Sasa hata ile concentration ya upande wa yeye kuangalia mazoezi ambayo yalikuwa yanaendelea, mazoezi ya hiari uwanjani, ilipotea, na sasa hapo akawa kazi yake ni kuangalia chini, kiasi ambacho kwa mtu ambaye anaelewa, akiwaona watu wawili, mtu wa kike na wa kiume wakiwa wamekaa alafu akimtazama mwanamke vile, anaelewa kabisa kwamba yule mwanamke anaimbishwa. Sasa hali ile iliendelea. Kitendo kile kilimuumiza sana kijana mwingine ambaye na yeye aliyekuwa anamzimia sana binti Kagiso. Kijana huyu ni rafiki wa karibu wa Karabelo. Huyu ni kijana Kagoshi. Alipokuwa yuko kwa mbali, alikuwa na rafiki yake huyu rafiki mwingine pia ambaye ni Puso. Sasa kwa sababu alifahamu kwamba kitu ambacho kinachoendelea pale ni kwamba Karabelo atakuwa anamtongoza binti Kagiso, alimuomba sasa Puso akamwambia, Puso, natamani tuende mpaka pale, tuende mpaka pale jirani ili tuweze kujua tu ni kitu gani ambacho sasa Karabelo analonga na yule demu. Twende tu mpaka pale. Ah, oya. Jamaa nawe unazingua bwana. Sasa wewe unataka tuende karibu na yeye anachoongea na yule demu ukisikia ile nini? Wewe mlishapinga mkasema kwamba oh, mimi ndo nitatangulia, mimi ndo nitatangulia. Sasa wewe tulia, kama mwenzako akipiga na wewe utaenda kwa wakati wako. Lakini kwa sasa hivi usiende, sasa unakaa karibu na yeye ili ujue anachoongea ile nini. Ah, ujue nini mwanangu? Mimi nataka nikifika, ni mimi ninachotaka nijue tu, ili nijue kama akichomolewa, nijue amechomolewa, maana Karabelo achelewe kutudanganya. Achelewe kutudanganya kwamba mtoto ameingia line, sijui nini, kumbe hamna chochote. Mimi nataka nijue tu kwamba amejibiwa nini. Ah, oya, sikia ngwambie bwana. Kagoshi, mimi sipo tayari bwana kwenda huko. Mimi sipo tayari kabisa kuingia, yani twende tutoke hapa, tunakaa tunaona mazoezi vizuri afu tutoke twende mpaka kule kumsikiliza jamaa anaongea nini, haya mambo gani bwana hayo? Mimi bwana siwezi kwenda huko bwana. Puso alikataa. Alikataa kabisa ombi lile la Kagoshi ambalo lililokuwa linamtaka yeye aweze kumsindikiza aweze kwenda karibu kabisa na mahali ambapo Karabelo alipokuwa na binti mzuri huyu, binti ambaye anavutia wengi, Kagiso. Sasa kitendo kile kilimfanya sasa Kagoshi aanze kukaa katika hali ya kutokufurahi. Aliendelea kukaa na Puso pale, lakini akili yake yote ilikuwa inamuwaza sana kule mahali ambapo alipokuwa amekaa Karabelo. Alikuwa anataka kufahamu ni nini ambacho Karabelo alikuwa anajibiwa. Sasa Karabelo aliongea kila maneno kwa binti Kagiso, lakini Kagiso alikataa katu katu. Na hapo sasa akiwa anatamani kuondoka pale mahali ambapo alipokuwa amekaa. Dakika zilizidi kusonga na muda ukazidi kwenda. Karabelo aliendelea kutulia pale, akiendelea kumuimbisha, lakini binti akiwa amekataa katu katu. Puso naye alikuwa ametulia, yeye akiwa anafurahia mpira, Lakini upande wa Kagoshi yeye alikuwa hajafurahia kabisa mazoezi yaliyokuwa yanaendelea pale, kwa sababu alikuwa anatamani aende kule. Dakika zilienda na muda wa mazoezi uliisha. Ilikuwa ni mida sasa ya kujiandaa na mambo mengine ya usiku, kwa sababu tayari ilikuwa ni saa 1 kasoro. Watu walitoka uwanjani na wengi sasa wakiwa wanakimbilia kwenye mabweni yao ili waweze kufanya usafi kwa kuoga na mambo mengine kama yale. Siku hiyo kwa kweli kwa Kagoshi ilimwenda vibaya. Alikuwa anaangalia jinsi ambavyo mwenzake alivyokuwa yuko karibu sana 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 na binti Kagiso. Alikuwa anaona kabisa kwamba hapa Karabelo anakwenda kupata na anaenda kuifinya ile kitu. Aise, hofu ilikuwa imemtanda sana Kagoshi. Lakini kwa upande wa Kagiso yeye alikuwa anajua ukweli kabisa kwamba mimi sijakubalia mtu yeyote. Kagoshi anakuwa na mashaka sana kuhusu Karabelo, kwamba pengine amempata mrembo huyu Kagiso. Basi bwana, walipokuwa wameondoka na kurudi hostel, kijana huyu sasa yeye Karabelo alikuwa yuko katika hali ya kunyong'onyea sana. Alikuwa yuko kwenye hali ya kunyong'onyea kwa sababu mrembo ambaye alikuwa anatumaini kabisa kwamba angemkubalia tena kwa wepesi alikuwa amechomoa. Sasa Kagoshi alipofika pale, Kagoshi akaanza kumuuliza, "Oya, mwanangu vipi? Vipi? Vipi kuhusu nini? Ah, we niambie mwanangu, vipi issue imeeleweka? Issue gani? Ah, mwanangu, kwa hiyo Karabelo jamangu, nataka kusema kwamba mimi nilikuwa sijakuona kwamba ulikuwa unaimbisha demu ile. Tuambie kama umekataliwa sema, tuachie hizo nafasi sisi wanaume. We kama umekataliwa sema, we tuambie kama demu imekubali au amekataa, sema ukweli wako. Mimi sijamuimbisha. Mimi nilikuwa nimekaa naye tu pale, kama ulituona nilikuwa napiga story.
Ah, we mwanangu nishastuka mwanangu. Nishastuka, wewe umekataliwa wewe. Wewe ushakataliwa. Wewe si ulisema kwamba utapiga ndani ya wiki 2 wewe? Wewe si ulisema utapiga ndani ya wiki 2? Wewe ushakataliwa bwana, hamna issue yoyote bwana.
Eti nilikuwa naongea na kati demu mwenyewe alikuwa anaonyesha kabisa. Yaani ule demu wewe umekosa tu mistari ya kumpa. Demu alikuwa amekaa shaka kibla yule. Alikuwa anaonyesha kabisa jinsi ambavyo anayorusha miguu pale, alivyokuwa anainama inama haeleweki. Yaani ule ulikuwa umebaki wewe tu, sema mistari yako na wewe unapeleka mishale butu kwa demu kama yule, pisi kama ile pale ile haijajua mambo mengi. Unajikuta unaipelekea mistari mizito. Haya sasa angalia imekuwa ni mizito, ameshindwa kuibeba sasa, amekuchomolea sasa. Unaona sasa? Yule unampelekea mistari miepesi.
Msikilizaji, Kagoshi alijitapa sana pale baada ya kugundua kwamba bwana Karabelo alikuwa amechomolewa na yule demu. Aliongea maneno mengi sana akitaka kuonyesha kwamba Karabelo yeye alikuwa hawezi kumtongoza ule binti. Sasa Karabelo alimpa tu neno fupi.
Ah, wewe kama unahisi kwamba nimemtongoza amekataa, wewe si uende ukatongoze ukubaliwe bwana. Wewe muone yule demu vile vile. Wewe si ulikuwa unamchukulia wewe, leo si unasema ulisema mwezi, ngoja tuone mwezi sasa kwamba mwezi si utaisha tu.
Ah, usiseme hivyo mwanangu, kama wewe umeshindwa. Na wewe si ulisema wiki mbili, wiki mbili si zitaisha. Kumbuka siku ndo zinayoyoma hivyo. Mimi nakwambia mimi ndani ya mwezi, mimi lazima ile nipige. Kagoshi aliendelea kuongea tena akijisifia sana kwamba yeye
anakwenda kupiga, yani anakwenda kumchukua yule mpenzi na anakuwa mpenzi wake.
Kuhusu hayo mambo ni kama yalikuwa hayamuhusu. Yeye alikuwa yuko zake kimya, anaendelea na mambo yake mengine.
Wakati uliendelea kwenda, muda wa chakula cha usiku, wote walikutana tena katika holi lile lile mahali ambapo walipokuwa wanakutana.
Si kila mwanaume aliyekuwa lijali alikuwa anamtazama mwanadada
kwa namna nyingine. Kila mmoja alikuwa anamtazama kwa namna ambayo alikuwa anahitaji kwamba aweze kuwa mpenzi wake.
Kila mtu alikuwa anatamani kusogea karibu na meza ambapo alipokuwa amekaa mwanadada Kagiso. Na mwanadada Kagiso yeye kwake wale ilikuwa sio issue, kwa sababu kwanza alikuwa hajui mapenzi ni kitu gani. Yeye alikuwa anaendelea kula, na pindi ambapo wanaume walivyokuwa wanajisogeza kwake alikuwa anaona kama ni usumbufu fulani hivi, kwa sababu yeye alikuwa hafahamu hata utamu wa mahusiano ya mapenzi. Walikula chakula na kumaliza, na hapo sasa walienda hosteli kwa ajili ya kwenda kulala. Message kutoka kwa kijana Kagoshi zilianza kuingia kwa mrembo. Mrembo Kagiso alipotazama zile message alihisi kwamba pengine ni Karabelo ndiye ambaye aliyekuwa ametuma zile message. Sasa alivyoanza kumtumia message, Kagoshi alipotuma message kwa binti Kagiso, Kagiso ikabidi aanze kureply zile message kwa sababu alikuwa anajua kwamba ni Karabelo.
Hivi lakini wewe kaka, si nimekwambia kwamba sipo tayari kuingia kwenye mahusiano ya mapenzi?
Pale sasa Kagoshi aligundua kwamba yule mwanadada amewachanganya Karabelo pamoja na Kagoshi. Ilibidi sasa Kagoshi aweze kumweleza ukweli binti huyu mrembo kabisa Kagiso, akimweleza kwamba mimi sio mimi uliyenieleza hivyo. Mimi ninachotaka kukueleza ni kwamba mimi ni mtu mwingine tofauti kabisa ambaye mimi ninakuhitaji, nahitaji kuwa na wewe katika mahusiano ya mapenzi. Kagiso alistajabu sana baada ya kuona message ile, kwa sababu mtu aliyekuwa anamtegemea kwamba yeye ndo ametuma ile message, kumbe alikuwa sio yeye. Kichwani mwa Kagiso aliendelea kuhoji sana kwamba huyu sasa ni nani. Hakupenda kukaa kimya, ilibidi aulize katika njia ya message. Akamuuliza, "He, wewe ni nani?" Kagoshi hakuchelewa, alianza kujinadi pale pale katika ile message. Mimi ndo Handsome wa hapa shuleni, kijana mstaarabu, kijana ambaye anayependa ustaarabu kwa kila kona, lakini zaidi sana mimi ndo kijana ambaye ninayekupenda kuliko kila mtu yeyote hapa. Kwa maelezo yangu unaweza usielewe, lakini natamani sana ningeweza kuonana na wewe, unaweza kunifahamu zaidi. Ilikuwa ni message ambayo kijana Kagoshi alikuwa amemtumia mrembo huyu Kagiso. Kwa yeye alivyokuwa ameitazama, aliona kwamba ni message ambayo aisee Kagiso kama akisoma ataanza kuvutiwa zaidi. Ni kwa sababu tu bwana Kagoshi alikuwa anaamini sana sana kwamba mistari yake ni mistari laini na mistari ambayo inaweza kueleweka kwa mrembo mzuri kama Kagiso. Aliongea maneno yale, na hapo sasa Kagiso alipoitazama ile message aligundua kwamba hawa ndio wale wanaume ambao wanaomsumbua. Alitazama ile message. Alipomaliza kuitazama aliguna tu. Alikuwa hajui hata kwamba aweze kujibu nini. Unajua, kwa sababu ya ushamba au kutokuwa mwenyeji kabisa katika ungwe hiyo ya mahusiano ya mapenzi, ilimfanya mwanadada huyu Kagiso ashindwe kuelewa ni mambo gani ambayo anapaswa kujibu. Zaidi aliguna tu tena kwa mdomo, alafu akakaa kimya. Sasa kimya kile kilivyoendelea, Kagoshi hakupenda. Ilibidi atume tena message nyingine. Akamwambia, please, tunaweza tukaonana tafadhali sana. Sasa message ile Kagiso sasa aliona hii ninaweza kuijibu. Akamwambia kwamba hatuwezi kuonana kwa leo. Kwanza sikufahamu wewe ni nani. Akasema wewe usijali, mimi utanifahamu tu kadiri muda unavyokwenda. Lakini kitu pekee unachopaswa kukifahamu kabla ni kwamba mimi ndio mtu ambaye ninayekupenda zaidi. Na nakupenda kuliko kila kitu, na nakupenda kuliko mtu yeyote hapa chuoni, hapa shuleni. Bana, maneno yale ni kama kuna namna yalikuwa yameubadilisha moyo wa mwanadada Kagiso. Ni kama alianza kupata faraja fulani hivi na kuanza kufurahi baada ya kusikia neno nakupenda. Kama unavyofahamu bwana, mapenzi huwa hayafundishwi mtu, mapenzi ni hisia. Meseji ambazo alizokuwa anazituma Kagoshi kuna namna fulani zilikuwa zimeugusa moyo wa mwanadada Kagiso, na hapo sasa ni kama alikuwa anataka kuanza kuachia moyo hivi, ni kama alikuwa anataka kufungua moyo wake hivi, kama anataka kumkabidhi. Lakini Kagiso ni kwamba alikuwa haelewi pia hata pale kwenye kuweza kumkubalia mwanaume anakubalije. Alichokuwa anajua yeye ni kuzungumza katika hali ya kukataa, kwa sababu hilo neno amelizoea. Lakini katika hali ya kukubali alikuwa hajui kwamba anamkubaliaje mwanaume. Sasa moyoni mwa mwanadada Kagiso yeye alitulia tu. Alikuwa ni kweli kuna namna alikuwa ameshawishika, lakini sasa alikuwa hana uwezo wa kumkubalia. Na hasa ukizingatia kwamba alikuja akiwa amejizatiti sana kwamba hahitaji kabisa kuingia katika mahusiano ya mapenzi. Lakini ni ukweli kwamba mistari ambayo aliyokuwa ameituma kijana huyu Kagoshi kuna namna ilikuwa imemlainisha sana moyo wake. Alibaki akiwa ametulia. Lakini Kagoshi hakuacha, aliendelea kutuma message nyingine akimweleza, natumai tutakapoonana hata wewe utafurahi kuonana na mimi, na naamini tu kwamba utanikabidhi moyo wako ili uweze kuwa mtu wangu halali ninayekupenda na mtu ambaye tunaweza kuishi pamoja katika mahusiano ya mapenzi pindi tu hapa hapa shuleni na baada ya hapa. Maneno yale yalizidi kushindilia na kuzidi kuumiza sana, yani katika hali ya kulainisha moyo wa mwanadada Kagiso. Lakini hakutaka kujibu message zingine. Alikaa kimya kama kawaida yake, hakuendelea kujibu message. Na pale sasa kijana huyu Kagoshi naye aliona akae kimya, kwa sababu alijua kama akiendelea kutuma message halafu zisijibiwe, basi kuna namna fulani atajishusha kwa mwanamke huyu na pengine kukubaliwa ikawa ngumu. Hii ni system ya wanaume wote bwana. Hata wewe unayenisikiliza unaelewa kabisa. Mwanamke ukishamtumia message nyingi sana alafu ikatokea kwamba yeye hajibu, alafu unaendelea kumtumia message, aisee, mwisho wa siku unajua kabisa unajishusha na yule mwanamke kukukubalia inakuwa ni shida. Hiyo ni kawaida tu. Basi bwana Kagoshi lilifahamu hili. Alipotuma message mbili na kuona kumekaa kimya, akaona yeye atulie, alafu asionyeshe kama anapaniki, anapaparika sana na huyu binti ili kusudi aweze kumnasa vizuri katika 18 zake. Basi bwana, siku ile ilipita. Baada ya mambo mengine yote, hatimaye siku ilipita. Mishale mingi ilikuwa inatupiwa sana kwa binti huyu. Kila mmoja alikuwa anataka kumnasa. Watu wa kike kwa wa kiume walikuwa wanatamani kuwa karibu na yeye. Wengine walikuwa wanapenda tu kuwa kama rafiki kwa upande wa wale wa kike, lakini wa kiume wengi walikuwa wanahitaji kumfanya aweze kuwa chakula chao, yaani waweze kumfanya kuwa mpenzi wao. Siku zilisogea na hatimaye wiki ile ilikuwa imefika siku ya Ijumaa. Siku hii kidogo watu wakiwa wametulia. Siku ile ya Ijumaa bana, vipindi vilikuwa vinaisha mapema sana. Na hasa ukizingatia pia kwamba wiki ile ilikuwa havina vipindi sana, basi siku hiyo ni kama ilikuwa ni free kabisa, ni weekend ilikuwa imeanza. Wakati wakiwa wameendelea kutulia kidogo, watu wakawa wameelekea uwanjani kama kawaida, vipindi vya mazoezi, michezo na kadhalika. Mwanadada Tumi alipiga simu na kumuita rafiki yake kipenzi huyu, roommate Kagiso. Kagiso muda huo yeye alikuwa yuko uwanjani. Na wakati huo hata Kagiso alishangaa sana kwa sababu alikuwa anajua kwamba Tumi ni mtu ambaye anayependa michezo na yeye anacheza kabisa mpira wa miguu, lakini pia anapenda riadha. Sasa alishangaa kumkosa pale. Lakini wakati akiwa bado hajaanza kumuuliza kwa nini hayupo pale, basi pale ndipo ambapo simu ilipokuwa inaita, na alipoangalia akakuta kwamba anayepiga ni Tumi. Basi alipokea ile simu. Story kidogo tu pale, ndani ya dakika moja alielezwa kwamba aisee, sorry shoga yangu, naomba uje, hebu tukutane room. Samahani sana. Ilikuwa ni sauti kutoka kwa mwanadada Tumi, na hapo sasa ilimfanya mwanadada huyu Kagiso ambaye alikuwa anafurahia kuangalia mazoezi na mambo ambayo yalikuwa yanaendelea pale uwanjani, huku akiwa amezongwazongwa na wanaume kibao ambao waliokuwa wanamhitaji. Ilimbidi sasa mwanadada huyu Kagiso aweze kutoka pale na kwenda moja kwa moja mpaka room, mahali ambapo alipokuwa ameitwa na kiranja huyu wa nidhamu, lakini ni dada yake na rafiki yake. Alitoka na kufika pale, na alipofika pale hostel alimkuta mwanadada yule akiwa yuko katika hali kama ya huzuni hivi, kitu kilichomfanya Kagiso haraka sana kumuuliza Tumi, Tumi, kulikoni? Mbona hivyo? Sio kwa ubaya sana, lakini sijui nikuelezeje. Nina mambo kama mawili hivi natamani tuongee. Nakusikiliza. Jambo la kwanza bana, kuna mabadiliko kidogo ambayo yanakwenda kutokea. Sijapenda, lakini inabidi tukubaliane na hiyo hali. Mabadiliko gani hayo Tumi? Bana, unapaswa wewe usiendelee kukaa na mimi hapa kwenye room. Inabidi uende ukakae kwenye room ya kiongozi wa mazingira. Ndipo mahali unapaswa uende ukakae. Na hii ni kutokana na kwamba kuna binti mdogo ambaye amekuja. Huyo yeye ni form 1 na ana ulemavu wa ngozi, yani ni albino, alafu ni mpole sana, lakini pia sio hivyo, mwili wake ni mdogo mdogo sana. Sasa tulikuwa kwenye kikao wakati wanampokea, ni kikao kifupi, nimeitwa pale, nimeulizwa sana, wakiwa wanaangalia sehemu ambapo anaweza akakaa kwa usalama zaidi. Wote waliokuwa pale wamependekeza kwamba anapaswa akae na kiongozi wa nidhamu, yaani mimi. Nilitamani nikatae kwa sababu nilikuwa tayari nimekuzoea wewe, lakini nimeshindwa kukataa kutokana na hali halisi ya huyu binti aliyekuja wa form 1. So napenda tu kukwambia japo kishingo upande kwamba bana, sasa hivi itabidi uende ukakae kwa kiongozi wa mazingira, ndio ambayo ndipo mahali ambapo inabidi uende ukakae, na hapa mimi inabidi nikae na
Huyo mgeni ambaye aliyekuja huyo.
Ya, ni hayo tu. Maneno yale yaliuvunja moyo sana, moyo wa mwanadada Kagiso. Alikuwa tayari ameshamzoea kwa wiki nzima mwanadada Tumi. Walikuwa wameshakuwa marafiki, watu wa karibu ambao walikuwa wanapendana, walikuwa wamezoeana vizuri. Na kitu kingine alichokuwa anawaza ni kwamba alikuwa amezoea habari ya tabia za Tumi, akijua kwamba ni dada mustaarabu sana, na sometimes alikuwa anamuelekeza sana namna ya kuishi pale shuleni. Lakini sasa ilikuwa inabidi aondoke. Sasa Kagiso aliposikiliza lile neno, na baada ya hapo mwanadada Tumi alipofika mwisho, Kagiso akasema, Tumi bana, tukae wote humu humu ndani bana, kwani vitanda si vinatosha? Kwani tukikaa watatu kuna shida gani? Shoga yangu, shida sio ukubwa wa kitanda. Kitanda kinatosha hicho, hata tukisema tulale watu watatu kitanda kimoja bado kinatosha. Lakini cha kwanza kumbuka kwamba mimi ni kiongozi wa nidhamu hapa shuleni. Na kama ni kiongozi wa nidhamu, sheria zetu zinasema kwamba kitanda kimoja kwa mtu mmoja. Mimi kama kiongozi wa nidhamu ninapaswa niwe mtu wa kwanza kushika hiyo sheria, kwa sababu mimi kuna muda ninapita kukagua watu ambao wamekiuka sheria na kuwachukulia hatua. Itakuwaje mimi nikikutwa kwamba mimi ndo tunalala chumbani kwangu, tunalala watu watatu sehemu ambapo tunapaswa tulale wawili? Kitanda kimoja kilale watu wawili, ilhali inapaswa awe ni mtu mmoja na kitanda kimoja. Katika mazingira ya kinidhamu nitakuwa nimekosea, wewe haipaswi kuwa hivyo. Nimekutafutia sehemu ambapo unakaa na mtu ambaye ni mustaarabu. Yaani ni mustaarabu kwa maana kwamba ana upendo. Sio kwenye kila kitu, lakini angalau ana upendo. Ndio mahali ambapo natamani uende ukakae. Na hapo ni kwa huyu kiongozi wa mazingira, ni rafiki yetu tu, unamfahamu. Tumi bana, mimi sijapenda ujue. Yaani sijapenda. Mimi nilikuwa natamani niendelee kukaa hapa. Unachosema ni sawa. Hata mimi nilikuwa natamani uendelee kukaa hapa. Lakini sasa ndio hivyo. Kwanza tusipoteze muda, twende nikakuonyesha mahali ambapo anapokaa Oratile. Oratile ndo, si unajua ndo kiongozi wetu wa mazingira. Uliniambiaga ya sasa Oratile inabidi twende ukakae kule kwa Oratile ili kusudi uanze, utaanza kuzoea, utazoea tu, hata hamna shida. Yuko pale hosteli upande wa pili kule. Twende nikakuonyesha. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, nataka kuendelea kwa kusisitiza kwamba nakuomba sana. Nakuomba sana usije ukaiga tabia za watu hapa shuleni. Tabia mbaya mbaya usije ukaziiga. Wanaume wenye tabia mbaya, wawe walimu au wanafunzi, acha kuiga tabia zao. Wewe mwenyewe ulinieleza kwamba umekuja hapa na una nia nzuri sana ya kutaka kusoma kwa nguvu zako zote. Na mimi nataka nikwambie, nitakutia moyo, nitasimama na wewe usome kwa nguvu zako zote. Lakini usije ukathubutu kuharibu future yako kwa ajili ya wanaume. Hayo tu ndo mambo nilikuwa nataka nikwambie. Basi twende. Msikilizaji, Tumi pamoja na Kagiso walitoka pale, na hapo sasa walikuwa wanaelekea moja kwa moja mpaka kwenye chumba cha Oratile. Oratile huyu ambaye kwa kifupi sana walikuwa wanapenda kumuita Orati. Huyu ndiye ambaye aliyekuwa ni kiongozi wa mazingira katika shule hii ya Beauty Zambezi High School. Basi waliongozana mpaka kufika katika chumba kile. Nacho kilikuwa ni chumba kizuri kabisa. Kilikuwa na vitanda viwili vya wastani, vitanda ambavyo vilikuwa vinapendeza. Kulikuwa na chandarua, kulikuwa na kila kitu ndani yake. Aise, kulikuwa na PC pale ndani. Kila kitu kilikuwa ni chumba ambacho ni kizuri cha kulala, lakini ni chumba ambacho ni kama chumba cha hoteli vile. Hata hivyo ilikuwa sio jambo la kushangaza sana kwa mwanadada huyu Kagiso, kwa sababu tayari alikuwa anatoka kwenye chumba cha mwanadada Tumi, mahali ambapo walipokuwa wanakaa napo kulikuwa ni kwenye chumba kizuri cha kifahari sana. Yaani utazani kwamba wanakaa hotelini. Hofu kubwa ambayo iliyokuwa iko kwa Kagiso ni jinsi ya kuishi na mwanadada Oratile, mwanadada ambaye hajamzoea.
Lakini alizidi kutia moyo akiambiwa utazoea. Dakika zilizidi kusonga na hapo sasa weekend ilikuwa inaanza rasmi. Hiyo ilikuwa ni siku ambayo sasa watu karibu wote ni wale ambao walikuwa tayari, wanafunzi karibu wote walikuwa wameshapokelewa. Na wiki inayofuata ilikuwa ni wiki rasmi sasa ya masomo kuanza kemkem. Hata hivyo weekend ile kila mtu alikuwa anatamani kurelax na kuenjoy kwa jinsi ambavyo alivyokuwa anaweza. Marafiki wengi ambao walikuwa wamepoteana kwa kipindi kirefu hiki cha likizo walikuwa wamekutana, walikuwa wanafurahi na kuweka ahadi mbalimbali za kwamba kesho weekend tutakwenda pengine katika mto tukaweze kuangalia vitu mbalimbali katika mto Chobe, mto ambao uko jirani kabisa na maeneo yale ambapo shule ile ilipo. Wengine walisema kwamba tutaenda huku na kule. Ilikuwa ni issue tu ya kukubaliana tu na kuomba ruhusa ili waweze kuruhusiwa. Msikilizaji, walipomaliza mambo yote pale, sasa walikuwa wanarudi katika bwalo la chakula, mahali ambapo walipokuwa wanapaswa sasa wakutane kula. I say, wanaume wote wengi bado akili yao ilikuwa inawaza tu kuhusu kumpata mwanadada huyu Kagiso ili waweze kumtia katika mikono yao. Messages zilikuwa zinazidi kuwa nyingi katika simu ya Kagiso. Miluzi ilikuwa ni mingi, story kushikwa na kufanywa hivi na vile kulikuwa kumepamba moto sana kwa binti Kagiso, binti huyo ambaye alikuwa hafahamu chochote kile kinachoendelea katika ulimwengu wa mapenzi. Baada ya chakula cha usiku na mambo mengine mengi kuendelea, watu walikuwa sasa wanakwenda kulala. Wakati wa kwenda kulala sasa ilikuwa ni rasmi sasa mwanadada Kagiso alikuwa anakwenda sasa kulala katika chumba cha Oratile. Ndipo mahali ambapo alipokuwa amehamia kwa wakati ule. Na binti mgeni huyu ambaye alikuwa ni albino, alikuwa amepokelewa, alikuwa anafahamika kama Nelly Sapo. Alikuwa sasa amekwenda moja kwa moja na kupokelewa rasmi katika chumba cha mwanadada Tumi. Hapa ndipo mahali ambapo alipokuwa anapaswa alale. Hapa ni mahali ambapo alipokuwa analala Kagiso kabla yeye kuhamishwa na kwenda kulala katika chumba cha Oratile. Sasa na kwa upande wa mwanadada Tumi naye alikuwa sasa anaanza kupata uzoefu wa kukaa na yule binti albino, binti ambaye yeye alikuja kwa ajili ya kwanza kidato cha kwanza. Alianza kumzoea na kuanza kumfundisha mambo mbalimbali jinsi ya kuishi pale. Mambo yalikuwa ni tofauti sana kwa mwanadada huyu sasa Kagiso. Kule chumbani kwa Oratile mambo yalikuwa ni tofauti. Baada ya shamra shamra nyingi sana za usiku, aliporudi kuingia katika chumba kile ambapo alipokuwa anapaswa alale, alishangaa kusikia sauti ambazo alikuwa hazielewi kabisa. Sauti zile zilikuwa ni sauti ambazo ni sauti za kimahaba. Aliposukuma mlango, kweli ule mlango ulikuwa haujafungwa, lakini alipoingia ndani alishangaa kumkuta mwanadada Oratile akiwa anafanya matendo ya ndoa kwenye chumba kile, kwenye juu ya kitanda chake. Mambo yalikuwa yanaenda ni kasi sana na walikuwa na enjoy, utahisi kama ni mtu na mke wake kabisa halali. Hawakujali kabisa kwamba zile zilikuwa ni hostel za shule. Badala yake Oratile pamoja na mpenzi wake walikuwa wanafanya mapenzi juu ya kitanda vizuri kabisa bila shida. Na hata pale ambapo mwanadada Kagiso alipoingia pale, hata hawakustuka. Walimtazama tu na walipomuona ni kama walisema achana naye. Sasa kwa sababu vitanda vile vilikuwa vimewekwa kimoja upande huu na kimoja upande mwingine katika marefu ya chumba kile. Sasa alipoingia Kagiso pale, yeye aliamua kwenda moja kwa moja na kufika kwenye kitanda chake. Alitaka aweze kukausha tu, aweze kutulia pale ndani, mambo mengine yaweze kuendelea tu, akitegemea kwamba basi baada ya kimaliza ataondoka. Lakini kutokana na kwamba yeye alikuwa ni mgeni wa mambo yale, ile hali zilikuwa zinazidi kumuumiza sana. Chumba kile ni kama vile kilikuwa kimefanywa sasa ni sehemu ya gesti. Oratile alikosa ustaarabu kabisa. Oratile yeye bwana alikuwa na mambo yake kabisa pale, ni kama yeye yuko gesti kabisa. Sasa milio na miguno ambayo ilikuwa inaendelea pale ilikuwa ikimtesa sana mwanadada Kagiso. Michezo ile ilikuwa inamtesa sana kwa sababu ni kama walikuwa wanamkomoa. Kijana yule ambaye aliyekuwa yuko pale ndani, aliyekuwa anafanya matendo ya ndoa yeye pamoja na mwanadada huyu Oratile, ni alikuwa ni kama anakomoa. Walikuwa wakibadilishana mbinu tofauti na huku sauti na miguno mbalimbali ikiwa inaendelea kutoka. Aisa, kitendo kile kilimuumiza sana na kumharibu psychology mwanadada huyu mrembo Kagiso. Kitendo kilichomfanya yeye kuamua kutoka pale. Alifungua mlango na moja kwa moja akatoka na kuelekea kwenye chumba ambacho alichokuwa amemwacha mwenzake yule Tumi ambaye yeye alikuwa ni mustaarabu.
Alipofika pale ni kama kausingizi kalikuwa kameanza kumpitia hivi. Ndipo alipoamua sasa kumpigia simu. Simu ilipoita, Tumi alikaa na hatimaye akaipokea ile simu iliyokuwa inapigwa na Kagiso. Hello, vipi? Hebu fungua mlango kwanza. Oh, uko nje hapo? Yeah. Haraka sana Tumi alishuka pale kwenye kitanda na alienda moja kwa moja mpaka kufungua mlango katika chumba chao kile. Alipofungua mlango, pale pale ndipo ambapo sasa mwanadada Kagiso alipoingia ndani. Kagiso aliingia ndani akionyesha uso ambao uliokuwa umejaa fadhaa sana. Ni kwa upande wa Tumi ni kama kuna kitu alikuwa ameshaanza kugundua. Lakini pale pale akabidi amuweze kumuuliza Kagiso kwamba ni nini kinaendelea. Shoga yangu vipi tena? Mbona huko sasa hivi afu mbona kama hauko sawa? Tumi shoga yangu wewe acha tu. Shida ni nini? Sijui hata nielezeje. Kuna nini? Hebu niambie bwana. Kumbuka kwamba mimi ndo kiongozi wa nidhamu hapa. Hebu niambie, amekupiga au amekukataa kufungulia mlango au kuna nini kinaendelea huko? Hapana tu, ila yuko na mpenzi wake huko, wako kitandani. Unamaanisha kwamba wanafanya nini kitandani? Wanasoma au? Tumi, wanafanya mambo yao bana, mimi kitandani. Nimejaribu kukaa pale nimeshindwa. Ndio maana nimetoka. Okay, sasa shoga, ngoja nikwambie kitu. Na ndio maana muda ule wakati mimi nakupeleka kule nilikueleza kwamba usije ukaiga tabia za watu humu ndani. Nilikwambia usije ukaiga tabia za watu hapa shuleni. Nilikuwa nikikueleza vile kwa sababu nilikuwa nafahamu kabisa chumba ninachokupeleka si salama, lakini kulikuwa hakuna namna, ilinibidi nikupeleke. Sasa hizo tabia anazo Oratile, lakini Oratile ni mtu mwenye upendo. Sasa mimi niliamua, niliangalia wengine, wengine ni watu ambao unakuta wana roho mbaya, wana tabia zingine mbaya, alafu ndo kama hivyo. Wangeweza hata kukufungia usiingie ndani kama wangekuwa wengine. Lakini angalau Oratile nilijua kwamba ana ule utu. Pamoja na kwamba ana mambo yake hayo, lakini angalau ana upendo, kwa hiyo angeweza kujali angalau utu wako. Tumi, kwa hiyo sasa wewe unafikiri mimi kule nitaishije? Kwa nini wasichukuliwe hatua? Shoga yangu, nikwambie kitu. Hilo swala nilishawahi kulipambania sana, lakini si rahisi kama ambavyo unavyoweza kufikiri. Hapa shuleni ni kwamba watu wanapendwa, yani watu wanafanya hivyo kwa sababu ya msuli wa pesa walionao. Na kwa sababu hizo tabia ziko kwa watoto walio wengi hapa, wanafunzi walio wengi, hata walimu wanalegeza, wanashindwa kusimamia kwa nguvu, kwa sababu wakiwafukuza wanafunzi hapa pesa itakosekana. Kumbuka kwamba hii ni shule ya watu ambao wana kipato kikubwa. Ukimsumbua sumbua mtoto wake, anamchukua na muondoa, anamchukua na muondoa. Kwa hiyo walimu wanaamua kutulia ili kuhakikisha kwamba shule inaendelea kupata mapato. Kwa hivyo hayo mambo tulishajaribu kama viongozi wa nidhamu, lakini bado hayakukaa katika mstari ambao unaopaswa kukaa. Kwa hiyo tunapambana kwa njia zingine. Mimi sijui sana nitaishije mimi pale kwa kweli, au mimi nitafute chumba changu kingine. Naomba unisikilize mdogo wangu. Sio mdogo wangu, sio dada yangu. Mimi naona sisi tunalingana, sio nakupita. Naomba unisikilize, lakini mimi nilitangulia kufika hapa shuleni. Wewe tutajaribu kuongea na yeye Oratile, kwa sababu ana upendo, atajua ni nini cha kufanya. Lakini kaa kwa kutulia. Kama hivi huko huko, ukifika kule watakuwa wamemaliza, yule anaondoka kwa sababu hawezi kulala pale. Yule anaingilia tu dirishani. Akishaingia dirishani, akifanya mambo yake, anatokea dirishani, anarudi kwenye mabweni yake, mahali ambapo anapokaa. Na ana watu wake mbalimbali. Lakini zaidi sana ni huyo mmoja. Naamini huyo uliyomuona ni kaka fulani ana pua kama kubwa kubwa hivi. Mimi hata sijaangalia. Siwezi kuangalia sasa, mimi sijajua kama pua ikoje, mimi sijaangalia. Basi ukipata fursa utamwangalia.
Wala siwezi kwenda kule tena.
Hautakwenda, lakini tutulie hapa kwanza, kwa sababu kama ukitukuta tukiwa tunapiga piga story hivi hawezi kuwa na shida. Lakini ikitokea ukitukuta tumelala ndo hatari.
Basi sawa.
Msikilizaji, maisha kwa upande wa mwanadada Kagiso ni kama alikuwa anaona kama yanaanza kuwa magumu hivi. Stories ziliendelea pale na baada kama ya lisali moja kuisha hivi, aisee, Kagiso sasa aliamua kuondoka pale na kusema sasa aweze kurudi kule mahali ambapo chumba chake kilipokuwa, yani mahali ambapo alipokuwa anakaa pamoja na Oratile. Alienda mpaka kule na alipofika pale alikuta kwa sasa pale kwamba kijana yule ambaye aliyekuwa yuko pale ndani tayari alikuwa ameshatoka. Pale ndani kulikuwa kuna endelea kufanywa usafi kuondoa harufu kadha wa kadha pale. Lakini kwa upande wa mwanadada Oratile alikuwa hajali, alikuwa anafanya usafi na alikuwa hajali kabisa. Yaani alikuwa hajali kama kuna kitu amekifanya pale ambacho pengine kilikuwa kimemuudhi mwanadada Kagiso, yeye alikuwa hajali kabisa. Basi Kagiso aliingia na kwenda moja kwa moja paka kwenye kitanda akalala. Alinyamaza kimya, hakutaka kumuongelesha Oratile kitu chochote kile. Oratile naye alimaliza na kupanda kitandani akalala mpaka asubuhi. Siku iliyokuwa inafuata ilikuwa ni Jumamosi na mambo yalikuwa ni mepesi mepesi pale weekend. Mziki pale shuleni, michezo ya hapa na pale, mambo mengi sasa ya kurelax sana kwa sababu ilikuwa ni weekend. Siku ile ilipita, lakini kwa upande wa Kagiso alikuwa anawaza sana usiku ukiingia ni nini kitafuata. Sasa usiku ulipofika mambo yalikuwa ni vile vile. Siku hiyo alitangulia kulala, lakini ilipofika mida ya usiku kama saa 7 hivi, alisikia mtu ambaye aliyekuwa anaingia kupitia njia ya dirisha. Alipoingia pale, kidogo alipoangalia, aliona mwanadada Oratile akiwa anampokea vizuri kwa kumkumbatia. Aligundua kabisa kwamba bila shaka ni mtu yule yule ambaye aliyekuwa amekuja usiku wa kuamkia leo. Walikumbatiana na kudondoshana katika kitanda na kuendelea na shughuli zao. Kitendo kile kilikuwa kinazidi kumuumiza sana mwanadada Kagiso. Alikuwa anaumia sana kuangalia matendo ambayo yalikuwa yanaendelea pale. Usingizi ulikuwa unashindwa kuja. Mambo yalikuwa yanaendelea pale ndani ni mambo ya kiutu uzima kabisa. Hatimaye walipomaliza, kijana yule alitokea dirishani na kupotea. Na hapo ndipo sasa Oratile alipoenda na kufunga ile dirisha kwa utulivu kabisa, usingizi mpaka asubuhi. Hali ile ilikuwa inaumumiza sana mwanadada huyu. Lakini kwa wiki nzima ile, kadiri siku zilivyokuwa zinaenda, bado mambo yalikuwa ni vile vile. Siku ya Jumatano ilipofika, aisee, kwa upande wa mwanadada Kagiso, aisee alikuwa ni mtu wa kunyong'onyea sana. Alikuwa muda mwingi alikuwa akikaa hivi, anakuwa ni mtu wa mawazo sana. Alikuwa akiwaza sana usiku utakapoingia, mateso atakayoyapata kwa watu kufanya matendo ya kiutu uzima pale ndani ya chumba kile, huku kukiwa hakuna namna ya kuwafanya chochote. Lakini si kuwafanya tu chochote, hakuna hata namna ya kuwashauri, kwa sababu hakuna mtu mwenye uwezo wa kuondoa watu wale. Ni kweli wanafanya kwa siri, lakini ukweli ni kwamba hata walimu walikuwa wanajua kwamba kuna matendo kama yale. Kitendo kile kilimvuta kijana mmoja ambaye aliyekuwa anafahamika kama Fenyo. Kilimfanya sasa ajisogeze karibu na mwanadada huyu Kagiso ili aweze kumfariji. Alitamani sana ili aweze kukaa karibu na yeye, aweze kumbembeleza na kuongea naye ili aweze kujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kinamuumiza zaidi. Ni kitu gani ambacho kilichokuwa kinamfanya kwamba yeye aweze kukaa katika hali ya kimachungu vile masononeko muda wote. Fenyo alijisogeza karibu na mwanadada huyo akiwa amekaa mahali ambapo alipokuwa ametulia. Ni kama alikuwa anasoma hivi, lakini hakuna kitu ambacho alichokuwa anakisoma kwa sababu alibaki akiwa ameangalia tu kwenye kitabu ambacho alichokuwa amekishika. Fenyo aligundua jambo hilo na hivyo akafika pale na kuanza kumwongelesha. Niambie sister.
Ha.
Alistuka kidogo baada ya kuongeleshwa mwanadada Kagiso. Ni kuonyesha kabisa kwamba mawazo yake yalikuwa mbali sana na wala sio kwenye kitabu kile ambacho alichokuwa amekishika. Vipi? Mbona unaonekana kuwa mbali sana?
Kawaida tu, amna, nilikuwa nasoma sema tu nimewazawaza tu, nimekumbuka nyumbani na nini.
Sasa unakumbuka nyumbani ndo unakuwa mbali kiasi hicho? Nimekuja basi kukupa company kama utojali.
Company? Sawa, tukae wote.
Au nitakuwa ninakusumbua hapa kwa sababu labda ulikuwa unataka kusoma?
Hapana, sio hivyo. Sema Mwenyewe nilikuwa nishamaliza kusoma, sema tu nilikuwa nataka nikae kae hapa niangalie angalie.
Basi inabidi tukasolve maswali muda mwingine tu tunafanya maswali wote hapa, si unajua?
Unapenda unaweza hesabu?
Hilo ndo somo langu sasa. Yaani hilo ndo somo langu ambalo mimi kusema kweli aisi hata uniamshe saa ngapi mimi nikiamka na kusolvia maswali yoyote yale. Yaani hata alinisumbui kabisa yani. Vipi kwani wewe vipi? Hesabu zinakupiga chenga?
Sio tu zinanipiga chenga, zimenikimbia kabisa.
Basi usijali. Mimi nitakuwa nakupigisha hata ukisema kwamba mimi nikukatie topic 8 kwa siku, mimi nakupigia wala hizi topic form 5 form 6 kwanza nilishazimaliza. Mimi kazi yangu sasa hivi ni kufanya mapast paper tu, nafanya tu yani, wala hata mna shida.
Basi tapendeza kama utakuwa unanisaidia bana. Mimi hesabu jamani, jamani na hii economic itaniua jamani.
Ya, wala hata usiwaze. Mimi mbona nakusaidia vizuri tu, hata mna shida. Msikilizaji, maneno yale sasa ambayo yalikuwa yanaongelewa pale yalimfanya mwanadada Kagiso kidogo kuanza kurelax na kuanza kuona kabisa kwamba msongo wa mawazo unakwenda mbali. Aibu ilikuwa imemjia bado kwa sababu alikuwa hana uwezo wa kumtazama kijana huyu Fenyo kwa muda mrefu. Alikuwa akipeleka macho kidogo hivi anayakimbiza kutokana kwamba bado huyu alikuwa ni binti bikra kabisa ambaye hamfahamu mwanaume na hajui mapenzi ni kitu gani. Kwa hiyo nguvu ya kutazamana na mwanaume alikuwa hana kabisa. Sasa Fenyo yeye alikuwa hana mawazo sana kuhusiana na masuala ya mapenzi. Fenyo alitamani tu kuwa karibu na mwanadada Kagiso ili aweze kumpigisha story na kumsogeza karibu. Alitamani sana waweze kuwa karibu ili aweze kumfanya awe mtu ambaye ana raha. Wala hakuwa na intention yoyote kuhusiana na masuala ya mapenzi. Kitendo kile kilimfanya sasa mwanadada Kagiso kufurahi. Kwa sababu pamoja na kukaa na Fenyo kwa muda mrefu, lakini Fenyo hakumtongoza hata kidogo. Muda ulizidi kwenda, lakini story nyingi sasa na ndizo ambazo walizokuwa wanazipiga pale. Story mbalimbali walikuwa wanazipiga, lakini Fenyo hakuthubutu kugusia neno la mapenzi kwa sababu ilikuwa hata sio intention yake. Ni ukweli kabisa kwamba Kagiso aliona kama amepata rafiki mwema. Unajua hii ni mbinu pia wakati mwingine huwa inatumika kwa wanaume walio wengi, mnafahamu. Unakaa na mtoto wa kike ambaye unayemhitaji, alafu unakataa kabisa kumtongoza. Unaamua kwamba ngoja anizoee kidogo. Unakaa naye siku kadhaa hivi akiwa anakuzoea pale anapokuwa karibu na wewe, ndipo unaanza sasa kumtongoza kwa sababu unajua kabisa hapa sasa hivi kidogo atakuwa na uwezo angalau wa kujibizana na mimi. Sasa kwa upande wa Fenyo wala ilikuwa sio kwamba ni mbinu, lakini yeye aliamua tu kutulia na alikuwa hana ratiba yoyote ya kumtongoza mwanadada huyu. Basi waliendeleza story mpaka pale ambapo muda ulikuwa umeenda sana. Kagiso alijiona kwamba amepata rafiki wa kiume mzuri sana. Na Fenyo pale pale alizidi kujielezea maneno mengine sasa akimwambia bana, jisikie kuwa huru sana pale unapokuwa na maswali yako na nini. Usisite kuonana na mimi. Mimi napenda tuwe marafiki kama hivi.
Marafiki wapi? Mimi najua hapo. Wanaume mna mambo yenu, unaanza urafiki baadaye mnabadilika.
Nibadilike kuelekea wapi?
Ndio huko huko wote, si mnawazaga hizo hizo, mnapenda kuwapeleka watu ambao hata hawahitaji mapenzi, mnawataka muingie kwenye mahusiano ya mapenzi. Badala msome mnawaza mapenzi tu.
Ina maana wewe unataka kusema kwamba tayari kuna wanaume wameshakutokea wewe tayari?
Oh, mmoja sasa, kibao tu. Walikuwa wengi tu, wamenitokea wengi tu. Sio mmoja au wawili.
Kwa hiyo umewakubalia? Tuseme sasa hivi una mpenzi?
Hapana, mimi sina mpenzi na sitaki kuwa na mpenzi. Na hata wewe urafiki wangu mimi na wewe kama ukianza kupeleka huko mimi tayari nitakuwa mbali na wewe. Siko tayari kabisa kuingia katika mahusiano wa mapenzi na mtu yeyote. Mimi nimekuja hapa kusoma, sio kwa ajili ya hayo mambo.
Mimi mwenyewe siko tayari kuingia katika mahusiano ya mapenzi kabisa. Mazingira ambayo yalionitoa mimi sijaja hapa kwa sababu ya hela ya nyumbani. Ni mfadhili ambaye aliyenipenda akaridhia kwamba aweze kunisimamia niweze kusoma, na amenieleza kwamba nikifanya vizuri atanisomesha mpaka chuo. Siko tayari kupoteza muda wangu kuingia katika mahusiano ya mapenzi alafu nipoteze masuala ya masomo. Kwa hiyo usijali kabisa, mimi sitaingia katika mahusiano ya mapenzi. Sipo tayari na sitakupeleka njia hizo.
Basi nashukuru. Nitafurahi sana kama utakuwa hivyo.
Basi baadaye basi twende kwenye ratiba zingine, tutakutana wakati mwingine jioni au baadaye.
Ah, hamna shida. Nafikiri tungepeana namba kabisa.
Kweli yo, ningekosa namba yako na kati nimepata msaidizi wa hesabu. Hebu nitajie za kwako kwanza.
Msikilizaji, pale pale mwanadada Kagiso kwa hiari yake mwenyewe alitoa namba za simu. Alitajiwa namba pale na kijana huyu Fenyo, na pale pale akaziandika na kumpigia pale pale. Namba yake ikaenda moja mpaka kwa Fenyo. Fenyo alikuwa hana shida na mpenzi, alipokea ile namba na kuisave tu rafiki basi. Walitawanyika pale kila mmoja kushika njia yake. Wakati walipokuwa wanaondoka, mwanadada huyu sasa Kagiso akiwa yeye anaenda kurudi kuingia hostel. Njiani hapa alipishana na mwanadada Tumi akiwa sasa na yeye anatoka upande wa hostel. Tumi anaelekea upande wa ofisi ya headmaster. Alipofika upande wa ofisi ya headmaster, Tumi alishangaa kusikia milio fulani ambayo hakuielewa. Tumi alisogea karibu na mlango wa ofisi ya headmaster na kujaribu kuangalia mbona mlango haujafungwa. Mlango ulikuwa haujafungwa. Lakini unapokuwa uko pale kwenye ofisi ya headmaster, upande mmoja unauona wote, lakini upande wa pili unakuwa umezibwa na mlango ukiwa umefunguliwa. Kwa nyuma huko ndipo ambapo aliposikia sauti ambazo alikuwa hazielewi. Tumi hakuridhia, aliamua kuingia moja kwa moja mpaka ndani. Alipoingia pale tu alishangaa mwanadada mmoja ambaye na yeye alikuwa ni mgeni pale shuleni, akitoka spidi sana kutoka chini ya meza mahali ambapo alipokuwa, na headmaster akiwa muda huo yuko anatoka jasho. Kitendo kile kilimpa majibu ambayo kiukweli alisema lazima yafanyie kazi. Tumi aliamini kabisa kwamba headmaster alikuwa kuna kitu anakifanya pamoja na yule dada. Na binti yule alikuwa anafunga zipu yake haraka haraka, zipu ya sketi yake. Na hapo sasa akawa anatembea kutoka kuelekea nje. Macho yao yote yalikuwa yanaonyesha kwamba ni watu ambao walikuwa wametenda makosa fulani. Binti yule alitoka haraka haraka huku akiwa na seti nguo zake vizuri, na upande wa headmaster naye alikuwa yuko kwenye hali ya jasho sana huku akiwa anafunga zipu yake vizuri. Ni dhahiri kabisa Tumi aligundua kwamba kuna kitendo kimefanyika. Sasa Tumi alipoona vile hakutaka kuendelea kubaki pale. Binti yule alipogeuka, alipokuwa anatoka nje na yeye Tumi sasa alimfuata kwa nyuma. Tumi alitoka moja kwa moja yeye na kurudi hosteli, lakini kichwani mwake alisema lazima hili jambo nilifanyie kazi. Siwezi kuliacha hivi hivi. Kumbe headmaster ndo tabia zake hizi. Kumbe headmaster ndo tabia zake hizi. Naona hii sasa imekuwa ni tabia. Alijisemea mwanadada Tumi, kiranja huyu wa nidhamu. Hivi kumbe tunahangaika kusimamia nidhamu za wanafunzi, lakini hata walimu, kuna walimu ambao hawana nidhamu wanapaswa kushughulikiwa. Siwezi kuliacha hili jambo hivi hivi. Headmaster kwa tabia kama hizi lazima ataharibu watu walio wengi sana. Sijui nimshirikishe nani hili jambo ili tuweze kumnasa vizuri headmaster. Sijui nimshirikishe nani. Hivi huyu binti, afu huyu dada ambaye yani hata akili hana. Yeye ndo amekuja juzi kati tu. Tayari ameanza kulalwa na headmaster. Kumbe headmaster ukiwa mwepesi mwepesi anakulala kiwepesi hivi. Lazima nifanye kitu kuwasaidia wanafunzi wenzangu. Lazima nifanye kitu. Siwezi nikakubali. Aliwaza sana mwanadada Tumi. Alipofika hosteli, alijikuta akiwa amekaa peke yake. Kwa muda mrefu aliwaza na kuwazua ni jinsi gani anaweza kusaidia jambo lile. Aliendelea kufikiri sana kwamba kuanzia yule binti ambaye amemkuta kule akiwa anatoka kule kwenye ofisi ya headmaster anaweza kumsaidiaje. Lakini pia alisema kwamba hii tabia iweze kufa moja kwa moja, anaweza akaikomeshaje kwa ujumla yeye kama kiongozi wa nidhamu. Alitafakari sana kwamba ni mtu gani anaweza akamshirikisha. Akili yake aliendelea kufikiri kwamba aweze kumshitaki, lakini ushahidi anakuwa hana. Na kama akishitaki ni moja kwa moja atakuja kuonekana kwamba yeye si kitu, kwa sababu ushahidi utakuwa hamna. Cha kwanza akasema kwamba inabidi amtafute yule binti ili waweze kuongea, kama atakuwa tayari kutoa ushahidi, ili waweze kushitaki na atoe ushahidi kwamba headmaster alikuwa amembaka. Alifikiri hivyo, lakini akili yake ikamwambia yule binti inawezekana akawa hajielewi, akakataa na akaogopa kumshitaki headmaster. Itakuwaje? Pale ndipo ambapo sasa mwanadada huyu Tumi alipoamua kwamba inabidi nitafute njia mbadala ili niweze kupata ushahidi, lakini sitaliacha hivi hivi, lazima nimshirikishe mtu fulani. Lazima kuwe na mtu ambaye nitamshirikisha kwenye hili jambo, kwa sababu headmaster Amekuwa amefanya tabia mbaya sana. Sasa wakati anaendelea kufikiri pale, alisema kwamba sasa ngoja atoke aweze kwenda nje. Alipotoka pale ndani na kwenda nje, alimuona sasa mwanadada huyu naye Kagiso akiwa anatoka pale kwenye hostel upande wa pili, akiwa anaelekea ofisi ya headmaster. Wakati akiwa anatembea taratibu, aliona akiwa anaendelea kuongea na simu, lakini mwelekeo aliokuwa anauona ulikuwa unaenda moja kwa moja kwa upande wa headmaster. Hakukubali, alinyanyuka pale haraka na kuanza kukimbia kumfuata Kagiso mahali alipokuwa anaelekea. We Kagiso, unaelekea wapi?
Headmaster amenipigia simu ananiita.
Wewe, nisikilize kwanza nikwambie. Nisikilize kwanza nikwambie. Tumi alitaka kufanya kitu chochote pale ili kuhakikisha kwamba aweze kumnusuru Kagiso asije akaingia na yeye kwenye 18 za headmaster na headmaster akaishi naye. E bwana, kuna historia ambayo iko nyuma bado. Kuna mambo ambayo yapo. Ni nini kitaendelea? Endelea kubaki na mimi BHB ndani ya Makala Simulizi. E bwana, kumbuka kwamba channel yetu hii ni sehemu ambapo tutakwenda na simulizi mbalimbali. Kuna simulizi hii, lakini kuna simulizi nyingine ya Mrembo Kamra ambayo hatujaendelea nayo na tutaanza kuendelea nayo muda si mrefu. Lakini pia simulizi zingine fupi fupi tutaendelea nazo kwa nyakati tofauti tofauti. I say, hiyo ndiyo sehemu ya pili ya Headmaster. Tukutane katika sehemu ya tatu. Niliyekuwa nikikusimulia ni mimi BHB, rafiki yako karibu wa Makala Simulizi. I say, nawapendaje nyinyi? I love you so much. I say baadaye kwa wakati mwingine bwana.